Kwa zaidi ya miaka 50 Jackie Chan amekuwa akiwaburudisha mamilioni ya watu. Tofauti na waigizaji wengi walio katika tasnia ya filamu za mapigano, Jackie Chan amekuwa na aina yake ya tofauti, hasa katika kuchanganya mapigano na vichekesho kwa pamoja, na hii ilimfanya aliteke kwa haraka soko la barani Asia na nchi za Magharibi na baadaye kote duniani. Hivi sasa Jackie Chan ni mmoja wa waigizaji wakubwa duniani mwenye utajiri unaozidi dola za Kimarekani milioni 500, ambazo kwa maneno yake anadai kuwa hatobakiza hata senti kwa ajili ya mtoto wake wa kiume aitwaye JC, ambaye aliwahi kunusurika kunyongwa kutokana na tuhuma za kutumia madawa ya kulevya. Kila kitu kuhusu mtoto huyu nilikiongelea katika video ambayo nimeiweka hapa Bongo Fasta. Hivyo kama bado hujaitazama, tafadhali unaweza kuitazama kupitia chaneli hii. Lakini kwa leo, wacha tumtazame Jackie Chan. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Maisha ya Jackie Chan kabla ya umaarufu hayakuwa na utulivu kama ulio wa watoto wengine, kwani tangu akiwa tumboni mwa mama yake kulianza kuwa na tatizo, kwani mwigizaji huyu alipitiliza miezi 9. Hivyo ilipofika tarehe 7 April mwaka 1954, madaktari wakashauri kuwa mama yake afanyiwe operation, lakini wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kulipa gharama hizo. Wakataka hata kumuuza Jackie Chan kwa daktari aliyemfanyia upasuaji mama yake, lakini baadaye walifanikiwa kulipa baada ya kukopa pesa kwa rafiki yao ambaye walitumia muda mrefu sana kumlipa. Baada ya kuzaliwa, Jackie Chan alikuwa na uzito mkubwa na afya, hivyo mama yake akampa AKA ya Pao Pao, na baba yake wakati huo alikuwa akifanya kazi ndogo ndogo katika ubalozi wa Ufaransa nchini China. Na ilipofika mwaka 1960, wazazi wake wakahamia Canberra huko Australia, ambako baba yake alikuwa akifanya kazi kama mpishi katika ubalozi wa Marekani. Lakini Jackie Chan aliachwa nchini China, ambapo alipelekwa katika chuo cha kuigiza kilichoitwa China Drama Academy, ambapo alisoma mambo mbalimbali kama vile kuimba, martial art pamoja na sarakasi kwa miaka 10 mfululizo, ujuzi ambao alikuja kuonyesha vizuri alipoingia katika ulimwengu wa filamu. Ilipofika mwaka 1976, Jackie Chan ambaye jina lake halisi anaitwa Chan Kong Sang alihamia tena Australia kwa wazazi wake, ambapo alisoma kwa muda mfupi katika chuo cha Dickson College na baadaye akaanza kufanya kazi katika saiti ya ujenzi. Na akiwa huko, kuna mfanyakazi mwenzie aliyekuwa mzoefu alimpokea Jackie Chan na kuwa mwenyeji wake. Mfanyakazi huyo alikuwa akiitwa Jackie. Hivyo kutokana na kuwa Jackie Chan alikuwa akiongozana muda wote na jamaa huyo, wafanyakazi wengine wakaanza kumuita Jackie Chan jina la utani la Little Jack, kwani jina la Chan Kong Sang lilikuwa gumu midomoni mwao. Hivyo tangu hapo mwigizaji huyu akaanza kuitwa Jackie Chan. Jackie Chan alianza kuonekana katika filamu tangu akiwa na umri wa miaka 5 tu. Alianza kuigiza nafasi ndogo ndogo na wakati mwingine kama waigizaji wa ziada. Katika safari yake ya kuigiza, Jackie Chan alibahatika kuigiza kama waigizaji wa nyongeza katika filamu mbili za Bruce Lee, ambaye pia alikubali uwezo wa Jackie Chan. Hata baada ya Bruce Lee kufariki, Jackie Chan aliwahi kupata nafasi ya kuigiza filamu kama Bruce Lee, japokuwa hakufanya vizuri kutokana na kwamba hakuwa na uwezo wa kupigana katika staili alizokuwa anazitumia Bruce Lee. Baada ya kuonekana katika filamu ya Drunken Master, Jackie Chan alipata umaarufu mkubwa sana nchini China, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kupata filamu nyingi sana ambazo zilimpelekea kuja kuonekana katika filamu ya Rush Hour ambayo aliigiza na mwigizaji wa Kimarekani Bwana Chris Tucker. Kwa maoni yake Jackie Chan aliona filamu hiyo si nzuri, lakini pale ilipotoka ilimfungulia milango ya Hollywood. Jackie Chan anafahamika kwa kufanya stanti hatari katika filamu zake, na kutokana na hilo amekuwa akiumia mara kwa mara, ikiwemo kuvunjika sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini hatari kubwa ilitokea pale alipokuwa akiigiza filamu ya Arm of God ya mwaka 1986, ambapo alidondoka kwenye mti na kupigiza kichwa chake katika jiwe, jambo lililofanya akafanyiwa upasuaji na madaktari wakamwekea kibati kwenye fuvu lake la kichwa ili kuziba tundu lililotokea ambalo analo mpaka hii leo. Wakati akijitafuta katika ulimwengu wa kuigiza, Jackie Chan aliwahi kuonekana katika filamu ya Kikubwa ambayo wengi wanaitaja kama filamu ya ngono, ambapo Jackie Chan alionekana akiwa uchi kabisa, na alipohojiwa alitoa majibu yafuatayo Nukuu, miaka 31 iliyopita nilikuwa nafanya chochote niwezacho ili kuishi, mwisho wa nukuu. Mwaka 1982 Jackie Chan alifunga ndoa na mwigizaji kutoka Taiwan aitwaye Joanne Lee, na mwaka huo huo akapata mtoto aitwaye JC ambaye nimekueleza hapo awali kuwa kuna video yake katika chaneli hii nikimwelezea kwa undani. Lakini baadaye Jackie Chan alikuja kukutwa na skendo ya kuchepuka na mwanamke aitwaye Elaine ambaye walizaa mtoto wa kike aliyeitwa Etta. Jackie Chan aliwahi kudai kutoa pesa ya matumizi kwa mama mtoto huyo, lakini baadaye wanasheria wa mwanamke huyo walidai kuwa hawatambui kama mwanamke huyo amekuwa akipewa pesa. Mtoto huyo wa kike hajaonekana kuwa karibu na Jackie Chan, na katika moja ya tovuti alinukuliwa akisema kuwa hamchukii wala kumpenda Jackie Chan kwa sababu hajawahi kukaa naye karibu, hivyo hafahamu kama ni mtu mbaya au mtu mzuri. Licha ya kuwa amefanikiwa sana katika ulimwengu wa filamu, Jackie Chan ni mwimbaji mzuri pia, ujuzi aliopata wakati akisoma katika chuo cha China Drama Academy kwa miaka 10. Hivyo mpaka hivi sasa Jackie Chan amefanikiwa kutoa albamu zake za muziki 20 ambazo ameziimba kwa lugha mbalimbali, kwani mpaka hivi sasa Jackie Chan ana uwezo wa kuzungumza takriban lugha 7. Uwezo wa Jackie Chan kumudu vitu vingi si wa kufikirika tu, kwani kupitia filamu yake ya mwaka 2012 ya Chinese Zodiac, Jackie Chan alifanikiwa kuvunja rekodi ya Guinness kwa kuwa mtu aliyefanya kazi katika vitengo vingi sana katika filamu moja. Jackie Chan alishughulika katika nafasi 15 huku bado akiwa mwigizaji mkuu katika filamu hiyo. Unapokuwa maarufu na tajiri unawavutia wengi, si mashabiki tu, hata wahalifu. Jackie Chan alidai kuwa kuna wakati alikuwa akisumbuliwa na magenge ya wahalifu ya Hong Kong, na kuna wakati alinusurika kupigwa risasi, kitendo kilichomkasirisha sana na akaamua kwenda kulipiza kisasi. Anadai alichukua bunduki na mabomu na kuwafuata kuwaonya, na alichukua silaha hizo ili mambo yakiharibika aweze kupambana nao. Lakini mambo yaliishia katika mazungumzo. Kutokana na kuwa sheria za silaha ni kali sana nchini China, mamlaka zilimfuata Jackie Chan baada ya kumsikia akiongea hivyo, lakini alijitetea kwa kudai kuwa tukio hilo halikutokea ndani ya mipaka ya Hong Kong, hivyo madai hayo yakatupiliwa mbali. Asante kwa kutazama video hii, nina imani umefurahia. Kama una maoni yoyote, tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.